Hapa tutakuwa tunaenda polepole na inawezekana kwa wakati mwingine tuache wakati ya watu kuposer ma question. Mambo tukishakuwa hapa ile après midi, iko tu haleluya, sema amen, hata kama haukufahamu yote unasema tu. Sasa hapa tutakuwa tunaacha watu wakati unaweza kuposer question. Kama inanishinda bazee yangu biko hapa, lazima bataweza kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msingi ya imani yetu na wao ni hapo ndipo tunapishana, kwa sababu ukamwona hata Islamu anafunzwa ya kwamba akivala bombe na anakuta Wakristo tatu ine, anawaangukia nie wote na mnakufa pamoja na yeye. Amefanya kazi mzuri na anaingia paradiso kabisa, anaamini ile na anavala bombe ile. Kwa imani haiko imani, ha, iko dimension ya yulu ya imani. Yaani anaamini kila ambacho alisikia, analiamini kila ambacho alisikia, inamwingia mpaka ndani ya roho yake. Sasa akishaamini mpaka kuile niveau, huyu mtu kila kitu ambacho anafanya kwa yeye anajua ile ni kweli kabisa, Mungu njoo amekuwa pale. Niende kwa mfano ya pili, manabii ya Baali pamoja na Elia. Manabii ya Baali walikuwa na imani ama hapana? Ninawaambia manabii ya Baali walikuwa na imani. Imagine bana sinye kupanda kumulima tuende, na wakishafika kule wanaanza kuita Mungu yao aonekane. Wakati Mungu anachelewa kuonekana, wanaanza hata kujiumiza kumwili na damu zikatoka. Nani hapa kwa sababu ya imani yake mpaka damu ishakatoka? Yaani nilikuwa nikisema ya kwamba kinachotutofautisha sisi tuliookoka na wale ambao hawajaokoka, wana imani nyingine tofauti na imani yetu, kwa maana imani yetu msingi yake ni Yesu Kristo peke yake. Na ni hapo tulisoma Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 10 hadi 11. Mtu hataweka msingi mwingine mbalimbali na ule umekwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu Kristo peke yake ndiye msingi wa imani yetu. Sasa imani ni nini? Ona definition ya Biblia iko nyepesi, kila mtu ashakajua. Oh, la foi est une ferme assurance. Ale, mnaendelea nayo. Kwa sababu juma hii kila asubuhi itafika, mimi nauza siku ya pili ama siku ya tatu, tutaanza kufanya pratique ya imani hapa sisi sote. Hakuna kuzungumza vya imani inakala teori. Imani haiko teori. Imani iko pratique. Halo? Kwa sababu ukakuwa na imani kama teori, ila haitakuwa imani, tutaliita tumaini. Esperance. Njoo kusema nini? Imani inatumika kwa wakati wa sasa. Ukasema mfano, nina imani siku moja nitafika kwa Amerika, ile haiko imani. Halo? Hii inaitwa tumaini. Tuko pamoja? Kuna siku na shida ambayo ninalia machozi mpaka leo. Wakristo wengi wanaishi katika tumaini lakini hawaishi katika imani. Yaani magonjwa, shida na hali zote za maisha kila siku wanakuwa wanasema, oh, kuna siku Mungu atatuokoa, Mungu atatenda. Na ndio maana tunafika kukanisa, kila kitu ambacho tunapata ni tumaini. Iko tu, wandugu wapenzi, vumilia tu, kuna siku Mungu atakupanguza kama machozi. Na tunaenda ndio, kuna siku.
Acha niwaambie, katika Biblia kulikuwa na siku mtu mmoja alifika kwa Yesu. Mtapata habari yake sasa. Huyu mtu anaitwa Yairo. Yairo alikuja na hitaji kwa Yesu. Anasema, Yesu, nina hitaji. Na unajua kwamba Yairo alikuwa mkuu wa sinagogi. Yairo alikuta kwamba sinagogi hata kama wanamchukia Yesu, na ijapokuwa yeye ni mkubwa, lakini sinagogi hana majibu kwa shida anayo. Kwa hivi lazima aende amtafute Yesu, hata kama itampatia shida baadaye na wazee wengine, haina mambo. Lakini omwe na nimekwisha kupata suluhu kwa shida ninayo. Kwa hivi akavunja sheria ya sinagogi, lazima aende amtafute Yesu kwenye alipokuwa. So alipoenda kumtafuta Yesu, akampata Yesu na akaleta hitaji. Kama Yesu, niko katika hatari, binti yangu anakaribia kufa. Anasema sawa. Wakati wako na geuka, Yesu anasema sawa, nitakuja nitamponya. Walipokuwa kigeuka, mama mwingine mwenye kutoa damu anajiingiza kwa mpango ya Yairo. Bwana Yesu asifiwe. Ingepasha kaleta shida kati ya huyu mwanamke na Yairo. Mwenye alimuita Yesu ni mimi. Sasa badala tuende, Yesu anajikuta nguvu imemtoka kwa sababu kuna mtu amejiingiza katika ile mazingira yenye power, yenye nguvu, akatoa kitu kwa ajili ya afya yake. Sasa Yesu pia kuliko anyamaze, anasema mtu amenigusa na isitoshe nguvu imenitoka. Sasa katika kusema ile, Yairo anaanza kuwaza, sasa kama nguvu imeishia hapa, sasa huko nyumbani kwenye tunaenda, mtoto wangu ataponyeshwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yairo iko nafikiria nguvu imetoka na nimefika njoo kumuona Yesu kwa ajili ya hiyo nguvu. Sasa wewe umejiingiza katika mpango usiokuwa yako, imefanyika kwamba nguvu imemtoka Yesu. Sasa mtoto wangu kule ataponyeshwa na nini? Bado hiyo mambo ingali kunafanyika. Yairo anashtuka tu, mtu mmoja kunafika, acheni njia, acha njia, acheni njia. Anasema ninatafuta mzee Yairo, kuja kumwona mzee, acha mambo imeisha. Asema nini? Nasema usimsumbue mwalimu, imeisha. Unaona, mwanadamu anajua kifo ni mwisho ya kila kitu. Sasa na ni hapo Yesu akamgeukia Yairo, kwa sababu maneno yana nguvu ya kuvuruga imani. Nisikilize. Na ndio maana Yesu alisema hivi kwa Marko 4:24 anasema fanyeni ange na kila kitu mnacholisikia. Kwa maana kila ambacho unachokisikia kina uwezo ya kuongeza kitu ama ya kuondoa kitu kutoka ndani mwako. Sijui kama unanielewa. Na ni pale Yesu akasema, Yairo, usiogope. Akamwongezea, amini tu. Kwa mambo mengine, imani ukiwa nayo, hata kama kitu kimekufa kinaweza kupata uzima tena. Na ndio maana kunaambia Yairo, usisikie maneno haya, ni kunasimamisha masikio yako kusudi imani yako isikuwe pollué, isiharibike, virus isiingie Kwa mpango yako ya kwanza ambayo ulikuwa nayo, ulikuja kuniita ukaniambia, nikakubali, nilikwambia tutaenda. Hata kama umesikia nguvu imenitoka, baki hapo hapo, usitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingi sisi wachungaji na Wakristo, mfano unakuja kuombea mgonjwa, ndugu yangu huku mgonjwa ndio, acha tuombe. Sasa sisi tunafikiria mara mingi ni maombi inaokoa wagonjwa. Yesu alisema hivi, mutawekea wagonjwa mikono nao watapata afya. Hapana kuomba, kuwekea. Habari ya maombi kuombea wagonjwa ni mara moja tu. Yakobo ndiye amesema haya. Je, katikati yenu kuna mgonjwa? Aite wa nani? Aite wazee wakuje. Wazee watakapofika wapate kumwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Si ni hivi? Sasa sisi mara mingi tunafikiri maombi mingi, tukishaomba sana alafu pale ndio Mungu atasema basi mlishaomba sana, acha niwasaidie kwa sababu mlishaomba sana. Nikupe mfano. Ikiwa unaombea mtu, ninakumbuka nilikuwa mahali fulani nikihubiri. Unajua sisi wahubiri wainjilisti hatuogopake watu. Ukakuta tu mtu yote kila ina magonjwa kuja nayo kwa Yesu sasa. Wapendwa, ile siku mtu malifika na ugonjwa ambao bado sijawahi kuona. Mpaka ikatafuta kwanza kusumbua imani yangu. Niko kwa madhabahu. Niko nasema Bwana anaenda kufanya muujiza sasa. Sasa ninaangalia mimi nasema hey, sasa na hivi Mungu atafanya pale kweli? Kwa sababu nilishakuita watu. Nikaona mama anakuja na mtoto. Mtoto alikuwa karibu na miaka karibu 6 ama 7. Tumbo ya mtoto imevimba sana. Kichwa chake kimeenda upande mwingine. Macho zote zimetoka toka. Sasa alifunika mtoto na kikwembe alipofika. So nikakuwa niko naombea watu, ninaombea watu. Kwa sababu prinsipi yangu ni kwamba nikisha kukuombea mimi nakuwekea mkono, enda. Mwenye anatendaka Mungu. Kwangu ni kukuwa na imani, ninatangaza mambo ya imani, mwenye kufanyiza muujiza ya kubadilisha mambo anaifanya. Mama akasema, Papa Pastor, nimekuja na mtoto. Nikasema, hebu tuone mtoto. Alipotosha kikwembe. Haya. Na njoo pale nikaenda kukuta akumbe macho ya mwanadamu inaweza kuaffect imani. Na kile ambacho unaona inaweza kusutua kitu ndani mwako. Iko mambo mawili, macho na masikio. Hayo mambo mawili, organi mbili kwa mwili wa mwanadamu ina nguvu ya kuaffect imani ya mtu. Kila ambacho unaona inaweza kushutula, na kila ambacho unasikia inaweza kukushtua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hii niliona tu nikasema, unajua wakati mwingine unaombaka unakosa kama iko imani ama haiko imani. Unaomba tu juu juu. Unasema basi Bwana neema yako inatosha. Ukija unasema Bwana neema yako inatosha, yani ndani mwako uko unajitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Uko unajitafuta. Nikemee ni magonjwa ya aina gani? Kwa maana kuna magonjwa nyingine haziko za kawaida, ni magonjwa za mapepo. Yaani ni mapepo wanakalia mtu. Ndio nimekwisha kuona. Niliombeaka kijana moja, mgongo yake inavimba, alikuwa mfupi, mgongo yake inavimba, miguu yake yote mwembamba sana. Mama yake akamleta juu ya pikipiki. Nikakosa kama nini, wanasema tu mchungaji wanakuhitaji nje. Nikatoka nikamuona, nikasema okay, nikatuma mtu mwingine, enda ongee naye na umwombee. Ule mama anasema sitaki mtu mwingine, Mpaka wewe utafika hapo. Kama nitasubiri, nitasubiri, sitatoka hapo. Nikajaribu kuhepa hepa, wapi mama nabaki paka pale, hawezi toka. Kwa mwisho nikajikuta lazima nene nimuone. Nikafika nikaona mama, kijana mgongo imevimba. Bien-aimé, tujifunze kutia imani kwa matumikio, tutaona miujiza za Bwana. Nikaweka mkono juu ya kijana nikasema tu, kila pepo ambao umevimbisha mgongo hii, achilia maisha yake. Niliposema haya, nikaona kijana akaanza kujinyonga. Mtu mfupi, mara ya kwanza mimi kuona ile muujiza, akanyoka na kuwa mrefu. Mama yake akapiga kelele akaanguka. Na mimi mwenyewe nikashangaa, hata sikukuwa nafikiria kama ningepasha kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tunajifunza kutia imani yetu kwa matumikio, tutaona mambo mengi sana katika maisha yetu ya Kikristo. Sema amina. Waebrania 11. Verse yetu ya kawaida. Imani ni nini? La foi, c'est quoi? Oh Jésus, merci. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Ya pili nasema une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Katika ile definition kuna mambo mawili pale. Cha kwanza, imani inaonekana kama vitu tunavyovitumainia. Ya pili, maonyesho ya mambo tusiyoyaona. Or, mambo tusiyoyaona ni katika hali ya kukuja, na demonstration ama assurance des choses qu'on espère pia ni katika mambo itakayokuja, kwa sababu esperance ni katika vitu vitakavyofika, haiko na vitu vya sasa. Yaani unaishi katika tumaini. Kuna siku Mungu atafanya, kuna siku Mungu atatenda, kuna siku Mungu ataniokoa, kuna siku Mungu ataniponya. Hiyo siyo imani, ni tumaini. Sasa definition hii ya Hébreux 11 verset 1 inakuwa na magumu. Halo, definition hapa ya imani inakuwa na magumu kwa sababu inatusukuma kwa mambo itakao kuja. Des choses qu'on espère, vitu ambavyo unatarajia hauna nayo sasa. Mfano, kama kijana analaka mwanamke ya kwamba nitakuoa, haiko sasa, itafika, lakini sasa kwanja haiko. Tunaelewana? Sasa unaposoma ile shairi vizuri mpaka kufikia kwa mwisho, sasa ni cha mwisho ndio kinanishangaza. Hiyo hiyo Waebrania tu pale sura 11. Ukaenda kwa mwisho, soma verset 39. Sasa niko nakuonesha kwamba hiyo definition kuna magumu. Tutaona definition nyingine. Verset 39 ya 39. Hiyo hiyo Waebrania sura 11. Tout cela, aha, mama nangai. Munasikia hiyo shairi? Oh, nani una Biblia Swahili hapa? Asome na Swahili. Mstari 39. Hamuna Biblia Swahili? Ehe, dada utusomee. Ah. Aha. Aha. Mama nangai.
Wale watu wote ambao list yao ni pale walisubiria. Shairi 39 nasema na wao wote hawakupokea. Nani atapenda akuwe na imani na asipokee? Bwana Yesu asifiwe. Aha. Sasa tukiwa hapa tutaenda kuona kama imani hii ya kweli ni ya wapi, ambao unasema na vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwa sababu wale watu wote walisubiria na kwa mwisho hawakupokea. Nani atapenda kuwa na imani kama na ile? Ile ni tumaini, unaishi katika hali ya tumaini. Mtu mmoja kwa Biblia alikataa habari ya tumaini. C'est le centenier romain. Mtamuita na swali batasema nani? Akida ya Murumi. Aha. Anasema mtu yangu wa kazi anateseka. Yesu kuja ukamponya. Yesu anarudisha kwa wakati utakaofika. Anasema nitakuja na nitamponya. Futur. Anasema Yesu, mimi sitaki maneno ya futur. Present. Wewe na usifike hata. Baki tu pale pale huko. Kitu ambacho mimi nahitaji wewe useme. Kwa sababu huko mkubwa. Sikia Yesu, acha nikufundishe. Mimi ni askari. Katika ulimwengu yetu ya waaskari, mtu mkubwa hana haja kutoka aende. Ana watu ya kazi. Akasema neno lazima watatimiza. Sasa na wewe uko mkubwa bwana. Sasa mbona wewe mpaka ufike? Wewe useme tu, kule mambo itafanyika. Mimi ninakupatia imani, wewe ulete neno. Kama neno inaambatana na imani na za muujiza, sema amina. Yesu akaangalia. Unajua nini? Yesu anasema nitafika, yani presence yangu nitaonekana. Huyu mtu anasema sihitaji presence yako, ninahitaji neno lako. Unajua kwa sababu gani? Katika neno la Mungu kuna presence ya Mungu inaibeba. Kwenye neno la Mungu limefika, presence ya Mungu imefanya nini? Imefika. Na ndio kwa sababu ya hii sihitaji wewe Yesu kufika, baki kwenye huko, sema tu mambo itafanyika. Biblia inasema Yesu akafanya proclamation. Anasema kuanzia leo msikie ninyi wote, katika Israeli mzima sijaona imani aliye na imani kubwa kama na hii. Na unaposoma Biblia katika Agano Jipya, Yesu alisifu imani ya watu wawili. Na hawa wawili wote hakuna aliyekuwa Myuda. Wote wawili walikuwa watu wa mataifa. La femme syrophénicienne pamoja na huyu akida wa Mroma. Imagine ule mwanamke atokelee Yesu. Nasema Yesu, kuja uponeshe mtoto wangu anateseka. Yesu anasema haiko mzuri kukamata chakula cha watoto na kuitupia mbwa. Anasema chakula cha watoto sawa. Hivi Yesu, gisi umenena chakula cha watoto, nitakwenda na wewe paka pale pale tu kwa maneno yako. Umesema habari ya chakula sawa, kutupia imbwa ndio. Anasema sasa Yesu, lakini usisahau hakuna mtoto mtajiri anakulaka chakula yote na makombo yote anakamata. Ili naangukaka. Sasa kila ambacho kinaangukaka kile kile kile. Ile ndio mimi nahitaji. Mimi sihitaji ya mzima. Wewe kamata ya mzima, leta kwa Israeli, leta kwetu watu wa mataifa ya ambao inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nous allons voir ça, nous allons étudier ça. Tutaona jinsi gani imani ilifanya kazi na ni imani kubwa. Lakini kuna pia wakati unaomba kwa imani na hakuna kitu kinafanyika. Ishakafikia nani hapo? Uliomba kabisa, lakini matokeo ya maombi yako inakuwa zero. Nani ashakafanya maombi kama na ile? Aha, tuko wengi hapa. Hata na mimi nishakafanya ile maombi. Ninaombea maiti nikipiga magoti muda wa saa 3.
Watu wamejaa nje, wako na chunga. Tuone kama atafufuka, tutaona leo, njoo leo. Nje ya clôture. Ninakaa na maiti pale saa 3. Kaka, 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 kaka. Fufuka bongo. Ha. Unagusa maiti inakuwa tena baridi zaidi. Unaomba, unazunguruka, unaomba, unazunguruka. Jasho na kutoka pale. Pale unaniangalia nitaponyoka sasa hapa namna gani? Sema Bwana uniokoe hapa. Sasa sikia. Sasa wewe unaweza kunicheka kwa sababu niliombea maiti saa 3 na haikufufuka. Omwe mie nilijaribu. Sasa wewe ushaka jaribu. Aha, sasa ni kama mtoto mwenye anaingia kwa masomo, mwenye alionje university kidogo na mwenye hayaonjaka, banapishana. Hata kama alifanya mwezi 2 alitoka, alishapata notion. Bwana Yesu asifiwe. Omwe. Ninaweza kuambia gisi gani nini nafanyaka isifufuke wakati mwingine. Unaona, kwa sababu yale nikaenda kama maombi mie peke siku 3, mimi nasema Mungu kwa nini hakufufuka? Nikaanza kutafuta Mungu, kutafuta Mungu. Unajua jibu la Mungu lilikuwa nini? Nilishangaa. Anasema uliacha upesi. Hey! Niliacha upesi haraka. Asa ndio. Ilikubidi kuendelea. Mimi nasema ningeendelea huyu ndugu angelifufuka. Yaani kuna watu mpaka leo wanazikiwa kwa sababu sisi tulikosa kuendelea katika maombi. Na ndio maana mchungaji mmoja tulikuwa naye, kwa sababu tunakuwa na kikundi moja wachungaji, tunapokutana tunazungumzia tu habari ya imani ya maisha ya Kikristo. Huyu anaeleza yake, huyu pia anaeleza yake, alafu mnajengana na mnaomba pamoja. Akasema kulikuwa na siku mchungaji yao ya kanisa walikuwa kwenye ibada, kwa ghafla unatukisi watoto wanakimbia nje, wako nacheza na wamama wako kanisani. Mtoto akaenda kule akaanguka, damu ikamtoka kwa pua. Watu wakatafuta iko nini, shida gani, muite mama yake. Kutosha mama yake kwa haraka na kwa dakika nusu uzima ya mtoto imetoka. Sasa kulikuwa na mganga mmoja alikuwa pale kwa kanisa, akakimbia mbio akabeba mtoto kupima kila lesinyi vito kuona kama mtoto kuna uzima. Anasema mtoto alishaenda. Sasa inakuwa habari ya kilio na watu wako ndani ya ibada. Mchungaji alikuwa akihubiri, anaona tu watu wako naitana, watu wako natoka toka. Anasema stop. Ni nini kinapitika? Mniambie. Alafu moya protocol akafika sema, mchungaji, mtoto amefariki sasa hivi. Sasa mtoto ya nani? Oh, ya mama fulani amefariki. Nini imetokea? Asema leteni mwili hapa. Wakaleta mwili, wakaweka mwili kwa madhabahu. Kanisa alikuwa na furaha, machozi nataka kuingia. Mchungaji anasema Mungu, sasa watasema mtoto alikuwa kufia hapa. Tutafanya nini? Akaangalia anasema sawa, ninahitaji watu wa imani ine wabaki na mimi hapa. Kila mtu anasikia nani atabaki hapa? Hii mchungaji anataka kutubakilisha hapa. Habari ya maiti hii. Nyosha mkono, nani uko tayari? Hakuna mwenye ananyosha mkono. Kukakuwa mmoja ya assistant pastor wake. Anasema basi huyu ni mkubwa wangu, kama mimi nikanyamaza haitakuwa vizuri. Akanyosha mkono. Kulikuwa na muombaji mwingine alikuwa pale na wengine wakawa ine. Akasema watu wengine wote mwenye nyumbani. Mama ya mtoto kwenda kwangu nyumbani, dereva mkamate mpeleke nyumbani. Unajua mchungaji alifanya nini? Huyu ndugu anasema mama yeye alikuwa mmoja wa wale watu waliobaki. Anasema mchungaji akakamata funguo akapatia mtu wa nje, anasema utufunge nje. Yaani hakuna wa kutoka hapa mpaka huyu arudishwe kwa uzima. Basi maneno yanabadilika. Kila mtu anaangalia sasa, ha, inakuwa ya hivi. Toilette yote iko ndani, kumukanisa toilette iko ndani, mutabaki pale. Anasema waliomba siku ya kwanza hakuna kitu. Wanalala na maku pale. Mchungaji analamuka 2h du matin. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima kilichokufa kitaamuka tena. Hale kila mtu maombi, hakuna kukula. Siku ya pili hakuna kukula. Siku ya tatu wanaanza regea. Wako naona maiti. Sasa Mungu, sasa hii ni cha wapi leo tumeona? Maombi mchungaji hajaacha. Unajua kama uko mchungaji inaomba uenje uombe zaidi kuliko watu wengine wote. Kwa sababu wale watu wanaona mfano kwako. Mchungaji akabaki pale pamoja na wao, wakaendelea kufika siku ya tatu. Unajua maombi kama na ile unakwaka ulishaomba ya authority, ya nguvu, kila nguvu ya kufa iachilie, hey, kila kitu. Kama ile inapita na hakuna matokeo, unaanza badilisha maombi. Unaanza kusema neema yako basi inatosha sasa. Sasa pale kama neema yako inatosha vile unaendelea ndani haikamate, kwa mwisho unatambuka, unaanza sema tukakufa, tunakufa kwa Bwana, tukaishi, tunaishi kwa Bwana, sisi ni mali yake. Lakini kwenye ulianza utakuta ulianza na nguvu. Wapi? Sasa ile haionekani, unatambuka kwa kipande ya pili, mambo inaanza kubadilika. Kwa mwisho unaanza sasa basi Mungu ujitukuze. Huyu ndugu alisema walipokaa pale kila mtu unaangalia maiti. Ikafika wakati wako naita Mungu, sauti imeisha, wamenena kwa lugha, wanasema kila kitu, hakuna kitu kinafanyika. Mchungaji akabaki anaanza kala pale, anaangalia, anaomba, anaomba. Kwa mwisho wanachoka. Sasa wanaanza tafuta gisi gani wataita mwenye aliwafunga kuja wafungue. Na ni hapo kila mmoja alishalala. Yesu, Yesu utatufanyia hivi namna gani? Tulishabakia na maiti hapa. Siku tatu tuko na kuita hujaonekana. Usingizi kadogo kinaanza kuwakamata na kuchoka. Walishtuka, mtoto ameamuka. Mtoto alishaamuka kwa miguu yake. Na mtoto anaanza kuuliza, mama, mama, mama. Njoo kwenye walikuwa wakilala, kila mtu unafikiri iko ndoto. Sasa kufungua macho, oh, oh, ashafufuka. Oh, mkuje. Oh. Mtoto anaenda kufufuka siku ya tatu na walishachoka. Tukasema Mungu hii nini? Nasema nilitaka kuwafundisha. Kuna wakati unapoanza usikate, uendelee, kwa maana hapo karibuni kuna vitu vya maana vinaenda na kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya maana sana. Sasa imani inatokana wapi? Chanjo yake inatokana wapi? Waroma sura ya 10 mstari wa 17. Imani inatokana wapi? Waroma 10:17 tunaijua vizuri. Or, la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Kwa maana imani unakuja kwa kusikia, na kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Sikiliza. Mwisho kaona msichana ambaye alikuwa anakatala kijana, kama kijana kuna mfuata, anasema mimi sikupendi. Uniache. Kijana anakazanaka. Hata kama haupendi, sikiliza tu. So wewe ukishasikia tu, sasa utaamua kama utakubali ama hapana. Anasema nilishakwambia sipendi. Hata kama haupendi, sikiliza tu. So kwa mwisho utastuka, mwenye alikuwa anakataa. Na wewe sipendi, ile haiko yangu, uniache. Kwa mwisho atastuka, alishapenda. Acha niwaambie kwa vijana, ukataka kuoa mwanamke mrembo, hata kama iko namna gani, hata kama sura yako imeenda upande ya kushoto, kuwa tu na maneno ya mtamu ya kusema, atakufuata.
Ninasema kweli ama uongo? Hawa wana kiumbe hawa wanapenda kusikia mambo mazuri. Kama unafikiri ni uongo, mulete msichana mmoja hapa nianze kusema, mtaona ataanza kucheka. Aha. Ukishakuwa tu na maverbe unailonga longa mzuri. Usikuwe kijana kijana nyewe haujue kusema maneno ya mzuri kwa msichana. Maneno yako yote tu ni maombi. Oh. Bwana atajitukuza. He Bwana, Bwana atajitukuza, sisi sote tunajua. Sasa kukala kiroho haimaanishi usiseme maneno ya mtamu. Halo? So unataka nini njoo likutuma wewe unaacha huyu unapenda ule, kuna ule anaongea kama mzuri. Anajua kuongea. Ule msichana mwenyewe alikuwa anakatala, utashutuka alishapenda kijana sana na kwao anaanza kumtetea. Kama anasema huyu hatumpendi, anasema mumwache, mumwache. Ule kichwa kini kama sasa mumwache, basi kichwa ndio problem. Ninakumbuka kubunia kulikuwa na papa moja, vidole vyake hii moja ni kubwa sana. Aha, vala unamjua Morevera. Alishakafariki sasa. Ndio. Vidole yake ilikuwa kubwa kubwa. Akaweka vidole hivi, hata mtoto unaweza kimbia. Sasa dada moja akapendanaka naye. Anasema sasa wewe haone ta vidole yake. Sasa vidole nyomo unaogopa. Vidole kubwa kubwa, yani mkono ukaangalia kidole moja ni mpaka hapo, nyingine hivi. Akaweka hivi, kila mtu anaogopa. Yani kidole haivalaki nguo mzuri, lazima wamvalishe. Ule dada akampenda ule bwana sana. Hasa huyo kijana masemi yake sukari. Dada kaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani inakuja kwa kusikia. Na ndio kwa sababu ya hii usilete masikio yako kwa kila mtu, kwa maana anaweza kujaza ndani mambo ambayo inaweza kuleta ndani yako woga. Unakutaka mara nyingi kama niko peke, ninatia Bluetooth, ninafunga masikio, ni mahubiri ninaanza kusikia. Kama si mahubiri, ninakuwa na kaparema kidogo, inasoma Biblia kuanza mwanzo mpaka Ufunuo. Ni usomi tu. Katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Papa papa zinaendelea. Ninavala. Kuna wakati mwingine hata saa za usiku ninaweka tu pale, nitakuwa niko naisikiliza, usingizi na nikamata, nitashituka umefika katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 17 nasema asante, muendelee. Kwa sababu ninajaza akili yangu na vitu ambavyo vitajaa imani yangu. Na njoo kwa sababu ya hii ishaka nipatia kichwa nguvu sana kwa mambo ya imani. Mimi mwenyewe siogope maiti, njoo tumbo kuvimba nitaogopa. Hai. Hata ikuwe nini, nasema tu. Mpaka Mungu akanifikisha sehemu anasema usikatake wakati mwingine haraka. Kuna wakati utasema piu, piu, ninafanyika. Kuna wakati unasema inakuwa toka dogo. Usiache, sema tena. Utaona inazidi. Unaambia unasema tena, kwa mwisho utashtuka mambo inaenda na kubadilika. Juzi nilikuwa Aru. Kulikuwa na msichana, mama yake amembeba Kampala. Wamefanya test ya kila kitu, wanakuta maziwa yake upande ya kushoto imeanja na kanser. Sasa ile kanser imekuwa deja ndani, wako nalomba operation. Sasa kwa kupasua wanasema kama mnachelewa hii ziba ngamo moja wataikata yote. Msichana kuna miaka 14. Msichana teketeke. Kiana kana atapenda oe msichana kuna ziba ngamo moja. Si kwa venir ya mtu naishi. Hata kama utaomba sana, mtu akukia oa mwenyewe kuna ziba moyo, naomba kuwe na imani kabambi. Naomba kuwe na imani kubwa. Mama yake nilikuwa nikifundisha sasa asubuhi. Nilikuwa nikifundisha juu ya neno ambalo nasema nguvu ya uamsho wa kiroho katika kanisa kwa wakati wa sasa. Ule mama akasikia akasema pana. Nikaenda kwenye niko napumzika, ninashtuka mama aishafika na gari. Anafikisha mtoto msichana. Sasa mchungaji, tafadhali tunapenda tukuone. Mimi nasema mkuje. Mimi nasema nini? Nasema mtoto ana shida, kuliziwa yake ngambo hii. Nikasema sawa, tutamuomba Mungu. Nikaomba siku ya kwanza, nikasema mwende. Nikasikia Roho ananiambia omba mpaka siku ya 4 usikate juu ya hiyo hiyo shida. Siku ya pili wakarudia, nikaomba tena. Siku ya tatu mtoto alikuwa na maumivu. Siku ya kwanza nilipoomba mtoto akarudi kesho akasema, mama, maumivu inaanza aenda. Kufika siku ya tatu maumivu zote ziliisha, hakusikia tena kitu, kwa maana alikuwa anakunywa dawa kila siku itwapo leo, hata lala pasipo dawa, na ilikuwa imekwisha kufanya miaka 2, dawa juu ya dawa, dawa juu ya dawa. Kufika siku ya 4 tukaomba ya shukurani. Mimi nasema mama mwende, huyu mtoto ameponyeshwa. Walirudi kufanya examen, akanipigia na akasema, mtu wa Mungu, Mungu ametenda, Mungu ametenda. Mimi nasema ule Mungu anatendaka. Kuna vitu vingine usikate tamaa haraka, endelea nayo mpaka utaona muujiza wa Mungu kwa mwisho wake. Nini basi ni katika neno la Mungu. Nimalizie pale kwa asubuhi wa leo. Kwa maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Sasa katika neno la Kristo kuna nini ndani? Lazima uelewe haya. Yohane sura 6 mstari 63. Nini inapatikana katika lile neno la Kristo tunaolisikia? Yohane 6:63. Biblia inasema hivi. Umepata? C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Aha. Maneno munayoyasikia nayo ni roho tena uzima. Yaani katika maneno ya Kristo ama katika neno la Kristo tunapata mambo mawili. Ya kwanza ni roho, ya pili ni uzima. Sasa nisikilize. Roho, Ezekiel chapitre 2 verset 1er. Fungua pale. Ezekiel sura ya pili, mbele nieleze ile mzuri. Ezekiel sura ya pili mstari wa kwanza. Utaelewa kwamba katika neno kuna roho. Ezekiel chapitre 2 verset 1er. Il me dit, fils de l'homme, tiens-toi sur tes pieds et je te parlerai. Verset 2. Dès qu'il m'eut adressé ces mots, l'esprit à moi fit tenir sur mes pieds et j'attendis celui qui me parle, parole du Seigneur. Aliponena nami, roho ikaniingia. Katika neno kuna roho. Katika neno kuna roho. Na Yesu amesema ni roho ambayo ndio inapatishaka uzima. C'est l'esprit qui donne la vie. Acha niwaambie, kwa gesi sote tumekala hapa, kinachofanyiza wewe ukuwe hai gisi uko pale ni roho inayokaa ndani yako. Kama ile roho inaondoka, na tunakutosha hapa, tunakubeba katika ulimwengu wa wafu. Kwa maana roho imefanya nini? Imeondoka. Ni roho ndio inapatishaka uzima. Sasa mtu matauliza, si waganga wanatuambia mwili yetu inatumika na damu? Kama damu ya mtu inapunguka, ndio mtu anakufaka. Acha nikwambie, haiko maneno ya damu. Ni roho iliyo ndani yako, ni roho ndio inapatishaka uzima. Ulimwengu wa mwili tunaoishi ndani inaongozwa na ulimwengu wa roho. Hamjui?
Hii mazingira kwenye tunaishi hapa, tunatembea, chemchemu ya uongozi ya kinachopitika katika ulimwengu tunaoyaona, chemchemu yake ni kule katika ulimwengu wa roho. Nina ushuhuda nyingi sana. Sikia. Kwa gisi huku pale. Dada nani, mama Leki, eh? Mdogo yake na mama yangu mzazi alikuwa akilala, akaanza kuota ndoto. Na acha nikwambie, ukaona ndoto ile wenye ulijiona kule, eh? Ndani ya ndoto ile njoo wewe ya kweli. Angalia, wewe unashangaa sasa. Kama kule uliona huku unafukuzwa, unakimbia, unachoka, kwa mwisho unaamka asubuhi unasema kweli, sema walikuwa wakinifukuza. Wanani? Unashindwa kueleza. Inamaanisha roho yako ni dhaifu sana, haikule neno. Kama ulikuwa ukikula neno, neno inapatishaka nguvu katika roho zetu kama vile chakula inavyopatisha nguvu katika miili zetu. Sasa ukiwa na nguvu katika roho yako, kule hata katika ulimwengu wa roho utakuwa na nguvu. Utakuwa na nguvu. Kama katika ulimwengu wa roho unaona unatetemeka, unakimbia, unafichama, njoo kusema Mungu kunakwambia kulisha, lishwa na neno. Acha roho yako ijae na neno. Ikajana neno, hata kule utakuwa na usujaa. Hai. Nililotaka siku moja nikaota ndoto, nikasema Mungu hii ni nini? Nikalota kulikuwa na mtu ananitafuta na upanga. Anaanza kuita jina yangu, Bright uko wapi? Umenitesa siku mingi, leo nitakumaliza. So nilikuwa kwa nyumba, mimi nasema ni nani analalamika na jina yangu? Nikatoka. Nilipotoka ninakuta mtu na hasira na upanga kwa mkono. Nikasimama tu. Nikamuuliza, unatafuta nini? Anasema, si wewe ndio niko natafuta. Nasema, mimi njoo hapa. Sema. Anasema, umenitesa siku mingi, nitakumaliza. Nikasikia sauti inaniambia, umuoneshe kama uko nani. Ile tu. Unajua nilifanya nini? Niko na upanga. Ulimwengu wa roho kumutamu eh? Nikampika tu hivi, akaanguka chwa. Mimi nasema kuya tena. Akalamuka akaanza kuangalia kwa mimi nasema mumeshindwa katika ulimwengu wa mwili na kiroho yote, hamutaniweza tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa we unaona mtu anakuogopesha, munirumie, munirumie, munirumie. Aliye ndani mwenu ni mkubwa zaidi kuliko yeye aliye katika dunia hii. Kila ambacho ni ndani yako lazima ireact kwa kila kitu ambacho kinatamani kukutisha katika imani. Yaani katika neno la Kristo kuna roho ya Mungu iko ndani. Kuna roho ya Mungu. Na cha pili, kuna uzima katika neno la Kristo. Ni neno inaletaka uzima. Ni neno inaletaka uzima. Utaeleza namna gani Yesu afike mbele ya kaburi ya Lazaro? Alitumia neno tu. Maiti imezikwa siku 4 haimutishi. Na waganga wanatuambia maiti kisha fanya siku 3 kaburini, cha kwanza kinafanyika kwa maiti ni tumbo inapasuka. Yaani Yesu anangoja mpaka tumbo ipasuke njoo aonekane. So kuonekana kwake anasimama tu mbele ya kaburi ya Lazaro. Sikia maombi. Baba, ninakushukuru kwa maana unanisikia. Ha. Katikati tusie na nini tujiambie. Ile kwa maombi ya kufanya mbele ya mtu ashakufa siku 4.
Halo? Ingelikuwa si na desturi ambayo tunao, tungelifanya nini? Ale! Leta nyimbo ya moto pale haraka tupande. Tunafikiri ulimwengu wa roho inaomba jasho. Hata mimi wakati nilianza maisha ya kiroho, nikiangalia bado mdogo mambo ya kiroho, nilikuwa naombea pepo mpaka ninatoa shemizi. Ninabaki na sengle. Utaenda. Lazima utaenda. Hautabaki. Jasho. Siku moja Mungu akaanza kunifundisha. Nikaanza kutafuta Biblia, nani toa jasho akiwa akifukuza pepo? Sikukuta hata mtu mmoja. So nikaanza kujiuliza, sasa mimi yangu imetoka wapi? Ni laana gani inanikalia kusudi nitoe pepo moja mpaka nitoe shati? Hii kitu ikaanza kuniuma kuroho. So kulikuwa kana kijana mmoja alikuwa mkubwa zaidi kuliko sisi. Alikuwa anatufundisha habari ya maombi. Sasa yeye hakukuwa anatosha shati. Mimi nakumbuka siku moja tukaombea mtu wa pepo, tulikuwa watu karibu sita. Watu sita juu ya mtu wa pepo moja. Mungu wangu. Sisi sote tunaomba, tunasema piga, ongoa, tupa moto, hakuna kitu. Pepo inatuangalia tu. So pepo anatuliza, mnachoka. Hii aibu ya namna gani Mungu? Sasa sisi tuna roho, hatuna roho Mungu. Hii ni ya wapi? Huyu ndugu alikuwa mbali na sisi. Akaanza kutoka kwenye alikuwa kusudi aturejoindre kwenye tulikuwa. Ili alianza tu safari. Mtu ya pepo akasema, nitaenda tu kwa sababu anakuja. Sasa sisi wenyewe tukafikiri, aha, Yesu anakuja ndio maana unaenda. Unaenda sasa maana Yesu amekuja. Hii haikupita dakika ninaona mtu anagonga mlango. Kuangalia iko ule frere kunaingia. Alipoingia tu pepo ikapiga kelele, naenda. Kimya. Nikaangalia. Nikasema Yesu tuokoe. So nikaenda karibu nikasema, ndugu tafadhali tuambiane ukweli. Sisi sote tumeamini Yesu. Sasa namna gani kwa upande yako vitu vinafanyika? Sasa si kusudi vitu ifanyike mpaka tutoe jasho. Akaanza nicheka. Kitu cha kwanza akaniuliza, umepokea Roho Mtakatifu? Nikasema bwana, tunaamini Yesu tunapokea Roho Mtakatifu. Sasa ni wapi unaanza eleza? Sasa hapo acha niseme kwa maneno mengine. Je, are you filled with the Holy Spirit? Je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Na sababu sasa kujazwa njoo pale njoo utaanze kunieleza, kunifahamisha mzuri. So aliponifahamisha habari ya kujazwa kwa Roho, na kitu cha pili akaniambia, maisha yako ya kufunga, kimbia chakula. Usizoe chakula sana. Kuwa na desturi ya kuacha chakula, unaenda kwa magoti. Zungumza na Mungu. Wakati wengine wanakula, kimbia chakula. Zungumza na Mungu. Kule Mungu ataanza kukufunulia. Kwa maana nguvu ya kiroho tunalipata katika maombi na kufunga. Sasa kwa kuyaachilia juu ya maisha ya watu, tunatumia imani kwa kuiachilia ile nguvu ambayo tulipokea. Unanielewa? Nikasema, hiyo ndio siri. Nasema sawa, sasa nitaomba na wewe. Akanichukua maombi ya juma moja, karibu waniziki. So nikasema ndugu, sasa nikaanza kujiuliza, sasa Mungu ninakufia nini vraiment? Juma moja. Niko mwembamba sasa juma moja. Mimi nasema Yesu hapa mimi nakufa. Bwana Yesu asifiwe. So akasema sasa wewe utachukua siku tatu, mimi nitaongeza nyingine. Sasa utakuwa unachukua uji asubuhi na unachukua tena uji magharibi. Lakini hapana chakula, uji tu. Uji asubuhi, uji magharibi. Uji asubuhi, uji magharibi. Lakini mimi nitamaliza siku 7 zote. Kwa siku ya 7 nitakuwekea mikono. Haya. Hey, ya. Huyu kijana aliponiwekea mkono ni kama wanishukishia makaa ya moto kwa kichwa. Akanambia kilichokuwa ndani yangu kwanza leo unaipokea. Na sasa hiyo moto usiache izimike. Endelea ukiliwasha. Na njoo ilifika sehemu Siku moja nilikuwa kwetu nyumbani. Ninamalizia pale. Nilikuwa kwetu nyumbani na hiyo moto ilishawaka, nikakuwa kama mwenda mazimu, nitafute wapi mtu wa mapepo iko leo. Nikonge mlango, kuna mtu wa pepo hapa ama hapana? Bwana Yesu asifiwe. C'est comme ça, bien aimé. Nilikuwa niko natoka nyumbani asubuhi, niko naenda après midi, nikaenda kusali ya repetition, nikapita nikakuta nini kunalia mapepo. Kulikuwa fazi mwa watu wanajaa karibu ya nyumba. Nikauliza pale ni nini? Watu biko na shangala kumumadirisha. Nikasema pale ni nini? Sauti ya Mungu inaniambia enda. Enda. Sema acha niende. Hodi hapa. Mimi nasema mbona mnajaa hapa iko nini? Bana sema kuya uone. Nikafungula dirisha nikaona kuna mtu ya pepo alikuwa amelala. Sasa kulikuwa na dada moya Mkatoliki. Oh, Bwana tuokoe. Alisha sabula na kuamkia Maria. Umejaliwa neema. Bwana ni nawe. Kutokujua itamaliza watu. So alisha sabula hii na kuamkia Maria, umejaliwa neema. Huko Kenya pia mnayo. Ish ish. Rosari. Ya Wakatoliki. Wanahesabu, anaita maombi. Mtu wa pepo kuna cheza. Nikasema Roho akaniambia okoa huyu ndugu alishateseka pale. Nikafungua mlango nikaingia. Nikasema dada, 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 dada. Pole, pole, pole. Alishatoka jasho. Mimi nasema oh, koleke wa zamani. Alishatoka jasho. Nikasema dada pumzika. Akapumzika. Nikasimama tu karibu ya mtu wa pepo. Mtu wa pepo mwenyewe alikuwa anafanya hu hu hu. Akafungua macho. Aliponiona, kitu cha kwanza anasema, nani amekuleta hapa? Nani amekuleta hapa? Ulikuwa ukipita, nani amekuleta hapa? Nikasema okay, deja defete imeonekana. Wote mlio dirishani muondoke, maana saa atatoka hapa anaweza kuingia ndani ya mmoja wenu. Watu wote wanashangaa. Kila mtu akaponyoka mbio akakimbia. Sikufanya dakika mbili. Ninampatia tu amri, simama kwa miguu yako. Psh, anainuka. Unakuja hapa kufanya nini? Ale, come out. Pepo naenda. Nikamaliza, nikamuita dada yake, huyu mumchunge, mimi nataka nimuone leo kwa maombi. Huku Katoliki unahama kuanza leo. Basi ni Yesu yangu amefanya maneno hapa, sasa utabakia kule. Toka haraka usimalizike kule. Ai, kuna watu wengine inabidi tuwahamishe na nguvu. Unatawala juu yake kwa mamlaka na uwezo na pesa na kila kitu, unamuhamisha. Na anaenda kuokoka kule. Piga Yesu Kristo makofi. Kesho tutaendelea na Bwana wabariki.
Chapia Bwana tena makofi mazito.